Mlango wa 17 wa kitabu cha Isaya, kichwa cha somo la leo kinasema makaripio ya Bwana huleta toba. Makaripio ya Bwana huleta kugeuka. Toba maana yake ni kugeuka. Hoja ni nini kwa ufupi? Ni kwamba Mungu anapotukaripia, na tutakuja kuona anaweza kutukaripia kwa namna mbalimbali. Anaweza kutukaripia kwa mahubiri, akamleta mhubiri mwenye kukaripia. Kama hivi tunavyohubiri, anaweza akatukaripia kwenye neno lake tukilisoma, anaweza akatukaripia labda kwa matendo tunayotenda, mambo yakaenda ndivyo sivyo na nini. Jumla hayo mambo wakati mwingine yanaonekana sio mazuri kama yanakatisha tamaa, lakini kwa sehemu kubwa ndiyo njia pekee ya mtu anapotubu na kugeuka na kumlingana Mungu wake. Ndio hoja ya somo la leo. Ili somo linatokana na mlango wa 17, anaongea na taifa moja. Huu ni mji wa taifa linaitwa taifa la Syria. Au kwa Kiswahili, Biblia ya Kiswahili inaita Shamu. Shamu. Na anaongea na mji wao mkuu. Ndivyo Mungu anavyoongea kibiblia. Anaweza kaongea na mji akimaanisha taifa fulani au eneo fulani. Kwa hiyo anaongea habari za Dameski. Dameski. Na tumeona tumesomewa mistari jumla iko 14, iko 14 mlango wa 17 mistari iko 14, sio mingi sana. Kipindi hiki kwenye huu mlango wa 17 kuanzia mlango wa 13 nitakuwa narejelea hizi habari, usizichoke, ili kusudi tuelewe tunachokifanya. Kuanzia mlango wa 13 mpaka mlango wa 24, hapo katikati mlango kwa mlango, mlango kwa mlango, Mungu anakuwa kipindi hicho alimtuma Isaya akawa anakaripia karipia, anakaripia, anaonya. Haya maneno yanafanana isipokuwa moja ni kali kuliko jingine. Kukaripia ni kali zaidi kuliko kuonya. Lakini vyote vinafanana tu na kumtaka mtu ageuke ambaye anazielekea njia mbaya. Kwenye hiyo milango kuanzia 13 mpaka 24 na hata sehemu nyingine baada ya hapo kwenye kitabu cha Isaya, Mungu yuko katika hali ya kukaripia mataifa, miji miji fulani, mtu mmoja mmoja, na lengo tunachukua hao watu waliokuwa na wakaripia mataifa hiyo miji tunayaweka katika maisha yetu. Kwa sababu walivyokuwa na vitenda ndivyo tunavitenda sisi. Inawezekana wewe usivitende moja moja, lakini ndivyo makanisa yanatenda, ndivyo mataifa yanatenda, ndivyo wanadamu wanatenda, na ndiyo maana ya Biblia kuandikwa. Nani ananielewa? Kwa hiyo Mungu katika kipindi hicho, kwa mfano leo anakaripia mji huo wa Dameski kwa niaba ya mji ya nchi ya Sham. Kwa niaba ya nchi ya Sham. Kwa hiyo tuanze kwa maana yake halisi. Maana tumeshaiona maana yake. Maana yake ni kwamba Mungu anatoa makemeo, makaripio, maonyo. Lengo ni ili kusudi atutengeneze. Na watu wengi, nisikie ndugu yangu. Sasa nileta kwenye maisha yako wewe unayenisikia ulioko mbali na ulioko hapa. Na mimi mwenyewe naye nena. Watu wengi tuna tabia tunapokaripiwa na Mungu au neno la Mungu linapoleta kukaripia, tuna tabia ya kupafunika. Na ni sehemu kubwa kwenye Biblia kupakataa, kupapinga, wakati mwingine kumshambulia aliyehubiri kana kwamba ndio mwenye kuanzisha yale maneno na vitu kama hivyo. Kwa kweli wewe kama ni Mkristo, hata kama sio Mkristo, jiepushe kufanya hivyo. Bora uwe mkimya utulie wakati mwingine ufanye nini, lakini kuliko kujaribu kushindana na Mungu anaposema kwenye neno lake. Tuna tabia hiyo na ni tabia ya kibinadamu. Tabia ya kibinadamu. Tusome katika kitabu cha Mithali kwa sababu tunakuja kwenye tuko tunaangalia maana ya, yani hata kama ningewaambia Shamu ni wapi na nini kilitokea na nini, kama hatutayaweka kwenye maisha yetu ya kila siku, maisha ya watu wanaotuzunguka, maisha ya familia zetu, wake zetu, waume zetu, watoto wetu, ndugu zetu, makanisa yetu, koo zetu, tusipoyaweka humo hakutakuwa na maana. Watu wengi anaweza kaenda kachimba Biblia kwa kutanajua vitu vingi kwenye Biblia, lakini ana sifuri ya maana yake katika maisha yake ya kila siku. Sasa sivyo tunavyohubiri. Kwa hiyo mimi ndio sababu nikiwa nahubiri nawekeza sana katika maana katika maisha yako na ya kwangu zaidi kuliko hata ni nini kilikuwa kinaendelea katika lile eneo. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kutakiwa ueleze jiografia lile eneo, ueleze historia ya lile eneo, ueleze mambo mengine yanayotokea katika ile. Sawa, ni vizuri, lakini hatuna huo muda. Sasa kitu kikubwa ni kuyaweka kwenye maisha yetu katika muktadha ulio sahihi. Kitabu cha Mithali mlango wa 23 mstari wa 14 Biblia inasema Mithali 13. Kwa hiyo tuko tunatumia mlango mwingine, sehemu nyingine ya Biblia Kuleta maana ya yale tunayosoma leo kwenye Isaya 17. Tunatumia sehemu nyingine ya Biblia kuyaleta kwenye kuyafanya maana ya maisha yetu ya kila siku ya leo. Kitabu cha Mithali tumesema mlango wa 23. Tusome mstari ule wa 14, Biblia inasema hivi. Habari za Mungu anapokaripia, anapoonya, mstari wa 14 anasema utampiga kwa fimbo. Alikuwa anaongelea habari za mtoto. Hii mistari tumekuwa tunaifundisha Jumapili wakati tunafundisha habari ya kuwalea watoto. Anasema ni kama Mungu ni kama mzazi kwetu. Actually ni mzazi wetu. Anasema sasa Mungu anapokukemea, kukaripia, wakati mwingine kuadhibu. Ndio ni msingi mmoja tu, kumrudi mtu, kumgeuza. Utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu. Yaani ni hoja hiyo kwamba tunapopigwa aidha kwa fimbo, wakati mwingine unafanya jambo likaharibika. Mtu mfano, kwa mfano mtu akajikuta ameanzisha biashara inayomnyima nafasi ya kumwabudu Mungu wake siku za Jumapili mfano. Si ndio? Mungu anaweza kafanya mambo mawili, anaweza kaibariki ile biashara ikaongezeka ikaongezeka, maana yake akawa anakusaidia usiwe unakuja kanisani milele sasa. Akafika sehemu fulani akakunyima hata muda wa kupiga magoti usiku kwa sababu biashara imeikubali. Lakini Mungu pia anaweza, hiyo ni njia ya kwanza kama angekuwa Mungu mbaya na ambayo wanadamu ndo wanataka sasa. Abariki ile biashara ifike sehemu fulani hata asionekane kanisani mwaka mzima. Lakini mradi biashara yake mbarikiwa, na ndivyo wanavyohubiri kwenye makanisa yao kama wakikumbuka kuhubiri. Maki mara nyingi watakuwa wanacheza michezo, wanarukaruka, wako kwenye sarakasi. Lakini ikitokea wakahubiri watakwambia ni baraka baraka. Anaweza akakufanya hivyo akakubariki kwenye kufanikisha ule mradi ulioanzisha unaokunyima kwenda ibadani, lakini kama anakupenda na Mungu ndivyo anavyokupenda na actually anatupenda ndivyo anavyofanya. Anaweza akafanya ule mradi akaukwamisha. Ukajikuta huna sababu tena ya kukunyima kwenda kwenye ibada, na kuhakikishia kati ya kwenda kwenye biashara na kwenda kwenye nyumba ya Mungu, kwenye nyumba ya Mungu ndo faida zaidi. Lakini kwa macho ya mwanadamu atafikiri kwamba Mungu kwanza anaenda kaenda kwa wachawi kwenda kuifufua ile biashara. Amen. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anaweza kaleta kiboko, akaleta fimbo. Naomba usichukizwe na maneno. Na mimi mwenyewe sio kwamba ni mepesi sana kwangu. Usifikiri kwamba nayahubiri kwa lengo lako wewe ulioko mbali na ulioko hapa karibu. No. Mimi mwenyewe lakini ninayapenda haya maneno. Biblia inasema Bwana naipenda sana sheria yako. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Tuko tunaangalia maana ya makaripio ya Mungu yana faida gani, japo kwa nje yanaonekana ni mabaya. Na Biblia inasema hizo habari mara nyingi sana. Ningeenda kwenye hoja ingeweza kuwa ni masomo ya Jumapili mfululizo kwa muda wa wiki hata 10, kama tunavyosoma mambo ya familia. Jinsi Mungu anavyokaripia, anavyorudi, na mara ya kwanza ukaona anavyokurudi ukafikiri labda kama hakupendi, kama ni Mungu mbaya, kama ni mkatili, lakini sicho anachokifanya Mungu. Na wahubiri wake wakati mwingine, hata wakati mwingine na wazazi. Twende katika kitabu kile cha Korinto wa kwanza 5, Biblia inasema, soma huu mstari ulivyo serious. Mstari kidogo mgumu. Wakristo kama mstari kama huu hawawezi wakaukubali kwa sehemu, mnielewe. Wakorintho wa kwanza 5 nimesema mstari wa ngapi? Wakorintho wa kwanza 5 tume 4 na 5. Wakorintho wa kwanza 5 4 na 5. Anasema hivi. Katika jina la Bwana wetu Kristo. Katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu. Mstari wa 5 anasema kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Paulo alikuwa anasema kuna mtu alikuwa ameenda vibaya ndani ya kanisa. Ni mkosaji, huyu mtu haingii ibadani labda. Huyu mtu alikuwa na dhambi fulani kubwa tu, sio fulani, ilikuwa kubwa. Ni mtu alikuwa anafanya uasherati, si uzinzi whatever, na mke wa baba yake. Labda ni mama yake wa kambo. Vitu vibaya. Anasema na hiyo dhambi hata kwa mataifa ni chache sana, haisemwi, lakini makanisani mmeivumilia. Yani mmeifumbia macho. Hamhubiri dhidi ya hizo dhambi, mojawapo ikiwa hiyo. Sasa anasema mtu kama huyu, mimi nimekusanyika na ninyi katika roho. Niko na ninyi. Yaani siko kwenye hilo kanisani kimwili, lakini kiroho niko na ninyi.
Anasema mnatakiwa huyo mtu aliyefanya kitu kama hicho mumtolee shetani, yani ikiwezekana mmuombee shetani amshughulikie. Yamkini hata mletee ugonjwa ambao utamfanya sitende hiyo dhambi tena. Maana unaweza kupata ugonjwa kwa kuzuia kufanya hicho kitu tena. Ili kusudi mwili wake ufanye nini? Amesema uadhibiwe, sijajua mwili uadhibiwe lakini isababishe roho yake kuokolewa siku ya Kristo. Nani anaelewa? Kama una uwezo wa kusikia fundisho kama hili likakuingia akilini ukalipenda, ujue umeshakuwa Mkristo aliyekomaa. Wakristo wengi na maaskofu wao kabisa na mitume wao na manabii, mahubiri kama haya kwao, akifanikiwa kupata hata kisu na kukata shingo, atakuwa anayachukia. Na nena kitu ambacho nakijua vizuri. Amen. Lakini wewe najua unayapenda, unayaelewa sasa. Maana ni kipimo cha kukua kwa Mkristo. Mtu ambaye anajifunza lugha ya Kiingereza, sijaanza kuhubiri mlango wa 17, mnisamee. Mtu anapojifunza lugha ya Kiingereza akifika sehemu fulani yule mzungu anaongea slang ya Kiingereza cha Kimarekani au cha Kibritish. Akaanza kuongea, ukaanza kumsikia hata kama hujajua kukiongea ujue umeshafika juu sana. Kwa sababu mgeni wa lugha ya Kiingereza akitokea mwenye lugha yake akianza kuongea utasikia zile izi na ozi na nini ulizokuwa unajifunza zote uzisikie. Sasa ukianza kuzisikia na ziongea, ukasikia BBC ya Kiingereza inaongea alafu unasikia habari yake ujue umeshajua kile Kiingereza. Kwa sababu unaisikia ile sauti. Ukiona una uwezo wa kusikia sauti ya Kristo, maneno kama haya magumu ambayo Wakristo 99% hawayawezi na viongozi wao hawayawezi. Hawayawezi kabisa. Hawayawezi na kuambia ukweli. Ujue, mshukuru Mungu, mwambie Mungu nimekuwa, nimepita hatua. Amen. Tusome leo. Kwa hiyo lengo la Mungu ni anapokaripia. Tutakuja kuona atakuwa anakaripia. Na ndio ni hoja ya kukaripia kwa sababu tumesema kuanzia mlango wa 13 mpaka mlango wa 24. Mataifa mbalimbali, mataifa mbalimbali, sitaji hata kuyakumbushia, nitakuwa nasema sema kwa sababu yanafanana fanana. Ole juu ya taifa, mzigo juu ya taifa fulani, ufunuo juu ya taifa fulani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo la hiyo hali ya makemeo na wakati mwingine na adhabu na mapigo. Mungu hutufanyia kama mzazi, kuturudi kwa lengo la kutukosoa, ili kusudi tutakasike tuwe wazuri. Of course Mungu ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu anaweza akafanya lengo. Tuchukue mfano kama mwalimu. Mwalimu anaweza akajifanya kama anamwadhibu mtoto ili kusudi yule mtoto aache vitu vibaya, aache uvivu au yamkini aache aongeze labda ufaulu wa masomo yake na nini. Lakini mwanadamu ana mapungufu, anapofanya vile anaweka na tabia za hasira zake. Wakati mwingine anafanya kwa hasira zake wala kwa jina, kwa nje anakuambia niko na maadhibu ili kusudi awe bora. Lakini mwanadamu anakuwa anafanya ili kusudi akuumize kwa sehemu kubwa. Lakini Mungu muda wote anafanya kwa mkono wa mzazi wa kweli wa mbingu wa kimungu. Mungu hakosei nukta katika hilo eneo. Kwa hiyo wakati mwingine hatuna haja ya kuogopa kusikia makemeo ya Mungu au kusoma mistari ya makemeo, kusoma sura za makemeo kama hizi. Mimi nakwambia kwa mfano kama kitabu cha Isaya tunakisoma pekee yetu hapa Tanzania. Ni ajabu kweli. Akikwambia tunasoma Isaya ataenda achomoe mstari mmoja kwenye sura 66, achomoe mstari mmoja, achomoe mstari miwili mitatu. Yaani hata sura moja hawaisomi. Sasa ni kitu kibaya hicho. Kesho na kesho taifa likiangamia kwa sababu nuru imekuwa giza, tunaanza kutafuta mambo yameenda wapi. Kumbe wale wanaohubiri nuru hawahubiri tena. Naweza nikakaa huko kwa muda mrefu sana. Tusome mstari wa 7 mpaka wa 8 wa leo. Alafu tutaanza sasa. Niko nakusanya vile vitu vikubwa vikubwa ili kusudi tupate picha kubwa na lisiwe somo la kujua facts zote na mambo ya ndani yaliyomo mle, lakini lisilokuwa na faida kwenye maisha yetu. Hapo tutakuwa tunaenda vibaya. Kwa hiyo sio lengo langu kufundisha facts na ujuzi wa mambo. Ujuzi na facts ni vitu vizuri, lakini lengo kubwa ni matumizi ya lile somo na maana ya lile somo katika maisha yetu na maisha ya watu wanaotuzunguka leo. Mstari wa 7 anasema hivi. Isaya 17:7 anasema katika siku hiyo mwanadamu, unaona huku nyuma ameanza kwa kuongea makemeo na mapigo na manuio ya kupiga, lakini angalia matokeo yake ni nini? Matokeo ni mazuri. Anasema hivi, katika siku hiyo mwanadamu atamwangalia muumba wake na macho yake yatamtazama mtakatifu wa Israeli. Hii ni jambo zuri au baya?
Jambo zuri, unamrudia Mungu. Imetokana na makemeo na mapigo. Wala hata ziangalia madhabahu za kazi ya mikono yake. Leo hii watu unakuta mtu ana madhabahu ya kazi ya mikono yake. Ili neno la Isaya ni kazi ya mikono ya mwanadamu. Ndiyo sio? Sio. Sio. Neno la Isaya ni kazi ya Mungu, sio? Lakini leo hii madhabahu ya wanadamu unakuta yuko pale amejichongea sanamu yake, amejiumbia, amejifinyangia, ameinunua kwa fedha sanamu la bla bla la Yesu au la Maria. Mwingine akaweka na mishumaa, akaweka. Yaani kwa kuta vitu vyote anavyofanya ni kwa ajili na hana Biblia, Biblia haipo kabisa wala labda anatumia kitabu kingine. Mwingine anatumia leso, ni vitu vya ajabu ajabu na nini. Yaani anasema watatoka katika vile vitu walivyo madhabahu na vitu walivyotengeneza kwa mikono yao, sasa wamwangalie Mungu wa kweli. Unajua kumwangalia Mungu wa kweli ni nini? Ukiangalia angani kwa macho yako utamuona. Angalia katika Isaya mlango wa kwanza mpaka mlango wa 66. Huko kumwangalia Mungu wa kweli. Angalia Ufunuo. Natamani lini nitamaliza hivi vitabu nije nianze kufundisha kitabu cha Ufunuo kabla nyakati zake hazianza kukanyaga kwenye uso wa dunia moja kwa moja. Nakimbizana na hiyo kitu kweli kweli. Mahesabu ni kwamba nikimaliza Mathayo nitaanza sasa kuikimbiza Isaya Alhamisi na Jumapili Alhamisi ikiisha tunaanza kutafuta vitabu kama vya Ufunuo. Ikusudi hivi hivi vimeisha. Amina. Anasema matokeo haya yanasababisha watu waanze kumwangalia Mungu wao. Hakuna kitu kizuri. Ningetamani kwa mfano taifa kama hili watu wamwangalie Mungu wao. Sio yule Mungu wa mdomoni, anasema watu hawa wananiabudu bure kwa vinywa vyao lakini mioyo yao iko mbali sana na mimi. Wale watu wanakuambia unasikia ni Mungu, sijui ni rais, sijui wa Kenya wamempata mlokole sijui kanisani anaimba na wimbo wa nini na praise and worship. Anaitwa nani yule rais wa Kenya mpya yule kijana ni mzee mzee kijana? Ruto. Ile sio, hicho sio kipimo cha Mungu. Na kuhakikisha kuona mtu anatembea njiani huwezi kujua ana Mungu kiasi gani, ni vigumu. Mpaka siku muabudu wote pamoja, mkae pamoja uone, usikie maneno. Biblia inasema kinachoisema, kinachojaza nafsi ndicho kinachotoka mdomoni. Kule kwenda mbele ukaanza kucheza cheza ukaonyesha watu alafu ukalialia na machozi yakakutoka alafu ukasisimuka sana. Hakuna uhusiano na Mungu pale. Kwa sehemu kubwa kwanza hakuna. Mstari wa 8 anasema wala hata ziangalia madhabahu kazi ya mikono yake, wala hata vitazama vilivyofanyika kwa vidole vyake. Mashera, hayo maashera ni masanamu hayo, na masanamu na sanamu za juu na ninasema za jua. Sanamu za jua. Ukiangalia kuna makanisa makubwa hapa Tanzania yana kitu cha duara, kanisa la Wakatoliki kwa mfano, unakuta lina miali miali mingi. Hili ni taswira ya jua, hakuna kitu kingine. Hakipo kwenye Biblia, hakipo kwenye nini, lakini Biblia inasema watu wanaabudu jua. Kuna wengine wanaabudu nyota na mwezi siku za Ijumaa. Unakuta mwezi uko pale na nyota iko pembeni. Hivyo vyote Mungu amevikataa. Na ndio sababu anasema sanamu za jua. Mungu anasema mara ngapi kwani? Sasa twende, hata nikirukaruka nimeshamaliza msingi wa somo. Hata nikirukaruka na nini? Makaripio ya Mungu tumetoa yanaweza kaja nini? Mbali na neno la Mungu, mbali na mahubiri, anaweza kurudia maneno ya Mungu, mbali na kujisomea kitabu cha chenye makaripio na nini. Lakini pia Mungu anaweza kaleta katika vitendo vya maisha yetu. Anaweza kaleta magonjwa, akatukaripia kwa magonjwa. Kwa mfano kama Nebukadnezar alifanya vitu vibaya, Mungu akamkaripia kwa kumfanya kama mnyama, akamuondosha kwenye ufalme wake, akaenda akawa kama mnyama lililo kama ndege. Njaa, makwazo, mikasa, vifungo, kesi, hasara, hivyo vitu vyote vinaweza vikaja. Kuachwa, ulikuwa katikati. Kwa mfano atokee, nitoe mfano, atokee labda mwanaume. Kuna wanaume wengine unakuta mbele ya mke wake anajifanya amempenda sana kiasi kwamba hawezi akaenda hata kanisani kama mke hajamwamulia. Au kinyume chake, baba fulani hawezi akaniruhusu niende kwenye, of course, kwa mwanamke ni kinyume kidogo, lakini mwanaume unatakiwa uwe ndio kiongozi wa mpeleka mkeo kanisani kwa mfano. Mungu anaweza akamuondoa, akakuacha ili kusudi upate muda wa kumtumikia Mungu. Hiyo nayo. Kuachwa, machozi, majonzi, kutengwa, kukataliwa na watu, upweke na maneno kama hayo yote Mungu anaweza kaleta kwa maisha yetu.
Maki ukisha kuwa mpweke ukajikuta huna wa kuungana naye na nini, unamtafuta Mungu unaungana naye. It can happen. Inaweza katokea. Lakini sikuombee. Jamani, Mungu pia mwisho kabisa. Mungu kwa jinsi ya neno lake na maelekezo yake na utendaji wake hapendezwi na sio nia yake na ni mara chache kuturudisha kwenye njia sahihi kwa kutumia maumivu yetu. Sio njia yake ya msingi. Njia yake ya msingi ni neno lake. Bana, hemu pita njia hii sio sahihi. Anaweza kumleta mhubiri peke yake. Sasa mara nyingi Mungu anaweza akamleta mhubiri, akaleta Biblia, bado masikio akawa mazito, akaona alete vitendo. Sio mapenzi ya Mungu kabisa. Kwani ni mzazi gani ambaye anataka amrudi mtoto wake, amsahishe mtoto wake anayekosea muda wote kwa kumchapa na maviboko ya maumivu na kumpeleka polisi? Hapana, mzazi angetamani amwambie mtoto ageuke. Lakini unatumia maneno mara ya kwanza, mara ya tano, mara baadaye unabidi uweke na kiboko, ikishindikana unaleta na mamlaka na mapolisi. Wengine wanapeleka mpaka polisi. Amen. Sasa twende katika hizi hoja sasa. Hoja ya kwanza inasema, kwa hiyo nazipita juu juu kwa sababu nimeshapata picha kubwa ya mlango wote. Hoja ya kwanza inasema kuondoshwa au kubomolewa kwa wamwachao Bwana. Tabia ya kumwachacha Mungu, tabia ya kumpinga au kumsahau au kufanya nini, kumwacha, kumsahau au kuto kujali mambo yake, kuto kusikia neno lake, kuto kwenda makanisani, kuto kushiriki kwenye kazi yake na nini. Mungu anaweza katika kuturudi sasa akatumia kutuondosha, kutubomoa. Na mara nyingi hii taswira sio ya Mkristo wa kawaida. Hii ni watu wa Kristo wa kidunia sana. Watu, naomba mtu amsaidie yule mtoto pale. Asimame ampe funguo na sawa. Mungu anasema tusome kuanzia mstari ule wa kwanza. Anasema ufunuo juu ya Dameski. Tazama Dameski umeondolewa usiwe mji. Hapo kuna kuondoshwa. Kuna miji mingi. Kuna miji mingi iliondolewa. Nitakuja utasema ni nini? Nitakupa mfano. Mifano tena sio mmoja. Nao utakuwa chungu, ametumia chungu lakini ukisoma kwenye King James anamaanisha lundo. Lundo la, yani kama uchukue labda majengo miji yote uvunje vunje majengo yote utengeneze lundo la uchafu wa mji uliobomolewa. Tumekuwa tunaangalia kwenye TV, nitakuja kuwakumbusha mlikuwa mnaangalia kwenye TV. Mungu analeta marundo ya majumba yamepigwa na mafuriko na upepo na mataifuni na nini kwa mataifa mengi ya dunia hii. Unakuta kuna mlundo la vitu vilivyokuwa majengo zamani na magari na nini vyote anavirundika sehemu moja, ndio alikuwa anatumia neno chungu au rundo. Anasema na magofu. Ametumia mstari wa magofu, ametumia neno magofu. Mstari wa pili, mji wa Aroeri, hiyo ni miji sasa mifano. Miji hailingani, mataifa, familia hazilingani, kuna miji mingine na muudhi Mungu, mataifa kuna familia nyingine ni mbaya. Unakuta ni familia ya wachawi watupu. Familia ya wasengenyaji. Familia ya wagombanao. Sasa hapa ni mfano wa mji. Imeachwa, Aroeri imeachwa. Itakuwa kwa makundi ya kondoo nao watajilaza huko wala hapana atakayewatia hofu. Anasema palipokuwa na miji mikubwa mizuri, watu wanajisifu kwa miji. Leo hii ukienda kwenye dunia leo watu wakianza kusifiana wanakuambia linganisha Dar es Salaam na Nairobi. Wakenya wana tabia kujifanya kwamba wana mji wa bora kuliko. Ni miji hii. Mungu anasema sasa hivyo vitu viko ndio utukufu wenu na vibomosha na viondoa. Ndio kuwarudi. Amina. Tuendelee. Anasema na ngome ya Efraimu. Sasa hapa alikuwa anaongea mji mmoja ulikuwa unaitwa nchi moja ya Shamu, Dameski au Syria, anaunganisha na swahiba wake. Efraimu. Efraimu ni nikisema Efraimu naomba nisiwe naeleza sana kwa sababu nishaeleza maana yake. Kwanza mlango wa 7 wa Isaya nieleza wa 7. Lakini ni ule ufalme wa kaskazini uliotokana na ufalme wa Daudi au ufalme wa Israeli. Kulikuwa kuna yale makabila 10, actually wanasema makabila 10 na nusu. Na ufalme wa kusini ulikuwa wa Yuda. Sasa Efraimu wakati mwingine unaitwa Samaria, wakati mwingine unaitwa Yakobo yenyewe kama Yakobo, Israeli na nini. Kwa sababu ile nyingine ibaki inaitwa mji wa Daudi au mji wa Yuda. Itakomeshwa swahiba wa hawa walishikana. Yaani kama wewe mcha Mungu ambaye ndio huyu Efraimu, Unakuwa na uswahiba na mtu wa ulimwengu. Wako wengi, hawako wengi? Sasa angalia swahiba wako ni nani. Mungu anataka tuwe marafiki na vitu vyote, watu wote, lakini ule ukaribu, ule uswaiba, hao walikuwa maswaiba ukisoma kitabu cha Isaya tangia nyuma, na baadaye ndo watakuja kuwaharibu tena. Na swaiba wako na kugeuka. Ndio anakuja kuwateka. Anasema Efraim itakomeshwa na ufalme wa Dameski kwa pamoja, wako pamoja. Na mabaki ya Shamu ndio ile nilikuwa nasema watakuwa kama utukufu wa wana wa Israeli, anasema Bwana wa majeshi. Anasema wote wote watakuwa sawa sawa. Sitawabariki, nitaondosha miji yao, na ile miji leo hii haya mataifa yote mawili haya. Hasa ukija wa Israeli, wa Efraim, wa Samaria, hawapo tena. Tunawasikia wakati wa Yesu mwishoni, lakini washaondolewa. Mungu anasema anawarudi wanashindwa kugeuka basi. Mstari wa kwa hiyo tunaona kwamba Mungu kuna kuondoshwa. Anasema hiyo miji kama Samaria ameiondosha. Kulikuwa mataifa mengi kwenye historia. Wakati tunasoma historia ya Tanzania na ya Afrika na ya hasa ya Afrika, tulisoma falme nyingi nyingi nyingi. Nyingi zilikuwa za maabudu shetani. Huzisikii tena. Sijui ufalme wa Mwanamtapa, ufalme sio wa Lobengula. Nakumbuka historia ya Afrika. Lobengula sijui Mansa Kanka ni Musa sijui hawapo tena. Mungu anaviondosha vikiwa havitaki kumtii. Na usione tupo leo kama mataifa tu, mataifa yasipomtii Mungu, Mungu huyafuta vile vile. Lakini hafiki kule mapema, anaanza kwanza analeta nabii. Analeta wahubiri kama hawa, kama haya maneno tunayoyanena. Alafu baadaye anachukua. Na mara nyingi Mungu ni mvumilivu. Lakini havumilii mpaka milele. Hivi karibuni tulikuwa mwaka huu wa 2022 tu peke yake, kati ya mwezi wa 4 na huu wa 10 tunaohubiri leo. Nilishaona na wote mlikuwa mnafuatilia fuatilia, lakini mimi sio mfuatiliaji, lakini kwa ajili tu ya kujua kinachoendelea duniani. Nimeona mafuriko hatari yanaweza kuangamiza miji, yanaangamiza mji kwa mji kwenye mataifa ya Australia, kwenye Australia kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 6 ilikuwa ni mafuriko na kungoa majumba na madaraja na magari. Yaani mtu anaye ringaringa na kagari kake anakwenda kanasombwa kanarushwa mpaka kwenye matawi ya mti. Ni rahisi kuyatamka, lakini Mungu akiyaleta kwenye maisha ya kila siku ya mtu hata kaya sahau. Ni kweli Australia, China, Pakistani sijui kama wamefika wapi. Lakini walikuwa na mafuriko kwa muda miezi miwili mfululizo yanayofunika karibu taifa lote. Kwa naangalia Al Jazeera. India unakuta watu wanaelea mpaka mtu na sina muda wa kuongea yote. Marekani sasa. Marekani ni juzi juzi walikuwa na kimbunga kibaya sana kinaitwa Ian. Canada, Ulaya, uko mataifa mengi ya mwezi mmoja moto, mwezi mwingine mafuriko. Msiangalie tuko kwenye hili taifa kama Tanzania, mataifa ya Kiafrika, hujawahi kusikia tetemeko. Sio kusema kwamba umechagua sehemu ambayo haina matetemeko, hapana. Ni Mungu wako, labda ni neema, ni kamfuniko kale, ni kale kahofu ka Mungu ambako kako katikati yetu. Leo hii Marekani mtu kumchagua shoga la waziwazi ilikawa waziri wa mambo ya nchi za nje au waziri wa mambo ya ndani au hata rais ni kitu cha kawaida. Hawa watu na kuhakikisha matetemeko yatawapiga kuliko kwetu ambapo mtu akijitangaza kwamba ni shoga, na ninaiomba serikali iendelee kusimamia hapo hapo. Makanisa ndio yamekuwa ya ajabu yanapingana. Si kama ninaeleweka kidogo. Hii ndio hako karehema hako. Mtu mmoja Ibrahim alimuuliza Mungu akasema unaenda kuipiga Sodoma. Je, kukiwepo wacha Mungu? Wakaona kahofu ka Mungu wakabaki mpaka 10 na wao utawaangamiza? Watasema pana, sitawaangamiza kwa ajili ya hawa wacha Mungu. Labda ni wacha Mungu wachache ambao wanabaki, wamebaki. Wanaleta neema ya Mungu. Kazi unayofanya sio ndogo. Naona tufuatilia kupendelea kufuatilia maneno. Lakini usiishie kutokea mbali. Njoo fanya kazi ya Mungu mahali hapa tulipo na pamoja na wewe. Kazi ya Mungu haiishii kukaa nyuma ya kamera yako kaona wale wanahubiri vizuri na nini. Nenda na wewe kafanye kazi ya Mungu. Kuna kitu umeitiwa kufanya pamoja na watu wako. Biblia inasema kwa hiyo tunaona Zamani Mungu alishaipiga miji mingi mingine na nini na nini. Naweza nikaongea mambo. Some mstari ule wa 4. Some mstari wa 4. Turudi kwenye Isaya 17. 4 anasema hivi. Tena itakuwa katika siku hiyo utukufu wa Yakobo utapungua pungua na kunona kwa mwili wake kutakonda. Unaona kwamba huyu mtu yuko anashushwa huyu. Anasinyaa huyu. Sio kwa wema wake, hapana, ni Mungu. Je, Mungu alikuwa na hasira moja kwa moja? Ana hasira ndio, lakini kwa sehemu kubwa anataka watengeneze. Kati ya mtu aliyekonda na mwenye kitambi na nini? Na mtu kati ya mtu aliyekonda, tuchukue mfano, mtu aliyekonda na njaa tumboni na nini, na mtu ambaye ameshiba na mwenye kitambi, yuko ni yupi mwepesi wa kufanya uzinifu? Aliyeshiba. Sasa kwa Mungu yuko radhi akunyime ile shibe, akujaze na kukonda kama huko kwa Yakobo, ili kusuda kuepushe na dhambi inayoweza kuletea hukumu ya jehanamu. Mstari wa 5 anasema tena itakuwa kama hapo avunaye ashikapo mabua ya ngano na mkono wake ukatapo masuke. Anatumia lugha ya kuvuna, kukata. Kuvuna ni kukatakata vitu. Anatumia lugha ya picha kimsingi. Tena itakuwa kama hapo, niko nasoma mstari wa 5. Mtu aokotapo masuke katika bonde la Warefai, lakini kilichosazwa na wavunaji kitakuwa ndani yake, kama vile wakati wa kupiga mizeituni, matunda mawili matatu yaliyo juu sana, matunda manne matano katika matawi ya mti ya matunda, asema Bwana Mungu wa majeshi. Anasema nitawavuna vuna, kutabaki wawili wawili watatu. Sio sema ni kama anasema kuna baki kama matunda mawili matatu. Yaani huoni sijui kama labda sitaki kurudia au kuanza mzunguko mpya mahubiri kwenye ile eneo. Lakini unaona kwamba ni kama anaondosha, anasema mfano ni kama kuvuna, kuna baki kamoja kamoja. Kuna baki. By the way, hata ikutokea kitu kama ajali kubwa kama ya gari, sio wote wanaokufa, anaweza akapona mmoja. Anasema anabaki vitu vya kuokota okota. Je, ni mapenzi ya Mungu? Hapana, Mungu hana mapenzi ya kuumiza watu wake. Lakini tunamlazimisha wakati mwingine. Anatoa mfano huu. Na sina muda wa kwenda kwenye Ufunuo mlango wa 14, niiguse tu juu juu ili kusudi mtu asije kama anaufahamu haya mambo asiseme nimehubiri nusu. Lakini sitaianzisha hiyo kwa undani kwa sababu wakati wa Ufunuo tutakuwa tunagusa mambo. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 14, Mungu anaongelea kwenda kuchuma zabibu akavuna, na anaisema pia katika Mathayo 13 Yesu alipomwambia, alipoeleza mwisho wa dunia, anasema wavunao ni malaika na mazao mazuri ni wale wana wa ufalme, na magugu ambayo yanachomwa ya kukusanywa na kutupwa kwenye tanuru ni wana wa yule mwovu, watu waliomuamini shetani, wale waliokataa kumwamini Kristo, wakaamini ibada zao, wakaamini masanamu yao Mungu ameyazuia, wakaendelea kuyashikilia na ni wengi. Wakawaambia, wakasema sisi tuko kwenye kanisa sahihi. We don't care, hatuhubiri kanisa hapa, tunahubiri Biblia. Hiyo hali ya kuvuna hiyo ni kama kipindi cha kufanya mahesabu na hukumu. Wale walio sahihi akapeleka huku, wale ambao sio sahihi akapeleka huku. Ndiyo taswira inayotumika hapa. Yaani ni kama Mungu yuko anafanya hukumu fulani. Anapoleta habari za kuvuna, anakuwa analinganisha na Ufunuo 14 na sehemu nyingine za habari za kuvuna kwa Mungu. Na alipovuna alichukua hatua kali. Anasema zile zabibu alizipeleka kwenye shinikizo, sehemu ya kukanyagia na kutoa juice na kutoa togwa, ambayo ni kama taswira ya watu waliokanyagwa na kukamuliwa damu. Imeandikwa. Anasema kiasi cha damu ile, kama Beni najua unasoma Biblia sana na jitahidi uendelee zaidi na kwa kuelewa. Kama umeshasoma mlango wa 14, anasema ile damu ile ilikuwa inaenda umbali wa maili kama 200, damu ya kukanyaga shinikizo la hasira ya Mungu. Anasema ilikuwa na umbali wa kama kwenye mabega, kimo cha mabega ya farasi. Hiyo ni taswira ya Mungu kuchukua adhabu, kufanya adhabu kubwa na hukumu. Tuende kwenye hoja ya pili. Tuje tuka Nadhani kwamba tuna muda mwingi sana. Na mstari 14, kwa hiyo nifikiri sina kazi nyingi sana. Hoja ya pili nasema hivi. Kwa hiyo tumeona hoja ya kwanza ni habari ya Mungu kuondosha, nimetoa mfano mataifa anayoondosha, miji anayoondosha au kubakiza vitu vichache na hoja ya pili ni masalia ya watakatifu. Nimeshaigusa kidogo. Kwa kawaida wa Mungu huwa hakunguti na kumaliza. Na ndio sababu anatumia lugha ya picha muda wote. Alikuwa anasema ukienda kuvuna shamba lako hakikisha unajifanya kama kuna vitu huvioni unaviacha humo. Si mnakumbuka? Sio kwamba uende tu uhakikishe umetoa na kipande kahindi kadogo na kale kalikuwa anguka mara hapana. Achia tuwili tutatu. Yaani ni taswira ya kwamba Mungu muda wote husaza masalia yake. Ni taswira. Sehemu kubwa nyingi tu ya Biblia. Sasa tuisome mstari ule wa 6. Tusome mstari wa 6 anasema hivi. Na tulikuwa tumesha anasema lakini kilichosazwa na wavunaji kitakuwa ndani yake kama vile wakati wa kupiga mizeituni matunda mawili matatu yaliyo juu sana, matunda manne matano katika matawi. Ni taswira ya kwamba Mungu hamalizi. Anapokusanya makundi ya watu na adhabu zake, kuna watu anawasaza, anawabakiza. Na ni taswira ya wacha Mungu. Kwa mfano, Mungu alipoleta hukumu juu ya Sodoma na Gomora, alisaza mabaki ya Lutu. Mlango wa 16 kitabu cha Mwanzo. Mlango wa 6 mpaka wa 9, hasa mlango wa 9, alipoleta gharika kuu kwenye uso wa dunia wakati wa Nuhu, alimbakiza Nuhu. Ndiyo taswira. Vile vile twende hata katika mahubiri. Leo hii makanisa yamejawa na mahubiri ya jujutu, ya uongo uongo kwa kweli. Mtu atasema nadharau dini za watu, wala sijui wanakaa wapi, sijui. Lakini lazima Mungu abakize masalia machache ya watu wanaoshika kweli neno lake. Ni tabia ya Mungu akubakiza. Sasa ndio tunaona pale. Tusome Ufunuo mlango ule wa 10 na 22. Twende haraka kidogo ikusudi tuone hiyo hoja 22. Nimesema ngapi? 22. Tusome 12. Anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake akafanya vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kwa kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Unaona kwamba anaanza kupambana na wachache waliobaki. Hapa ni taswira wakati nyakati za mwisho za dunia. Utasema dunia haina mwisho. Okay, si vibaya, endelea kuamini hivyo, lakini wewe uliye hapa unaamini kwamba hii dunia ina mwisho wake. Hatutajua ni lini, lakini dalili ziko wazi na zilishasema na Kristo wazi wazi. Kwa hiyo nyakati hizo ambapo atakuwa anatawala mpinga Kristo, kutakuwa kuna watu wachache wamebaki wanalishika. Pamoja kwamba Biblia inasema kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili kutakuwa, lugha ya King James anatumia neno great falling away. Anguko kuu, watu wote wanakuwa wameanguka. Wamefuata injili za uongo. Leo hii ukienda kwenye kanisa, sasa hivi injili ngoja niwaambie vitu vya ajabu sana. Ukiingia kwenye kanisa hakuna tofauti kati ya mahubiri ya kanisa na kanisa. Utasikia wote, yani uingie kwenye kanisa chini TAG, CJGT, CJ Holiness, CJ Pentecostal, CJ Katoliki, unakuta wanahubiri vitu vinafanana kwa sababu ni kana kwamba wote wako wamesimama sehemu moja. Kuna wakati walikuwa hawako tofauti. Ukisikia mtu sijui ni mlokole, mlokole yuko tofauti na mwenzake. Sasa Mungu anasema nyakati hizo watu wote watakapokuwa wamegeukia mafundisho ya uongo na nini, anasema kutakuwa na watu wachache waliobaki wanaozishika amri za Mungu na kushika ushuhuda wake, ndo neno lake. Anasema kipindi hicho huyo joka ataanza kupambana nao. Lakini lengo sio kufundisha habari za joka kupambana nao. Tusome katika kitabu cha Warumi, na sio hoja kubwa kwa somo la leo. Ni hoja kubwa kibiblia, lakini sina sababu ya kuifanya hoja kubwa kwa leo. Mstari wa 9, kwa sababu kwanza nimetoa kwenye mstari wa 6 ule. Mstari mmoja. Mstari wa 9 anasema, mlango wa 9 Rumi, Rumi 9:27 anasema hivi. Rumi 9:27. Isaya naye atoa sauti. Hizo maneno mazito haya. Kwa Mkristo msoma Biblia huwa ni mistari anayotakiwa ijue. Isaya 9 mwishoni hapo. Isaya Warumi samahani. Warumi 9:22 kwa sababu wanamnukuu Isaya. Isaya Biblia inasema Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli na kusema hesabu ya wana wa Israeli japokuwa ni kama mchanga wa bahari ni mabaki yao tu watakaookolewa. Unaona hoja ile ya masalia na mabaki. Jamani naweza nikaendelea sana na hii hoja. Naweza nikalazimika pia kuifungia hapa. Sio, niko na vitu vingi kadhaa juu ya hili jambo. Lakini ngoja nilete nifunge kwa kuliweka katika maisha yako ya kila siku. Sawa. Unaweza ukawa wewe ndo kijana wa kike uliyebaki ambaye huvai nguo za kuonyesha maungo yako. Ndiyo taswira ya masalia. Unaweza ukawa ndio kijana wa kike ambaye umebaki unavaa kama mwanamke. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 22:5 anasema mwanamke asivae mavazi yampasao mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasao mwanamke. Anakuambia Mungu alikuwa haelewi kwani hakuna vazi la mwanamke na la mwanaume. Kana kwamba Mungu wakati anatunga hiyo sheria alikuwa mjinga hajui anachokisema. Kuna vazi la mwanamke, kuna vazi la mwanaume. Sketi, gauni ni vazi la mwanamke. Suruali ni vazi la mwanaume. Inawezekana wewe ukawa ni masalia, ni binti unayebaki, huna kwenye nguo zako huna suruali. Inawezekana ukawa ni kijana uliyebaki ambaye husokoti nywele ukaonekana kama marehemu. Nywele maana mtu akishakufa nywele zina tabia hata kama alikuwa amezichana zina tabia ya kujisokota. Inawezekana ukawa ni kijana uliyebaki ambaye hukai vijiweni au ukawa kijana uliyebaki unaingia kanisani kwa uaminifu na kupeleka injili ya Kristo. Niyo taswira hiyo ya masalia ya Mungu. Natoa mfano wa vijana. Lakini naweza kumaanisha pia na inaweza ikawa ndo familia moja iliyobaki au mbili au 10 au 5 kama vitu vilivyo hapa leo. Ya watu wanaosoma neno la Mungu kila siku. La ni tabia ya Mungu kujisazia masalia. Huwa hamalizi na kufuta kila kitu. Anabakiza mbegu moja au mbili. Ndicho alichotoka kusema kwenye Isaya hapa. Isaya 7. Isaya 17 samahani. Twende kwenye hoja nilifikiri ya ndio ya mwisho. Mungu awabariki. Twende kwenye hoja ya mwisho. Hoja ya masalia. Unaweza kusema inashikanaje sasa na hii hoja kwamba marudia ya Mungu marudia ya Mungu makaripio ya Mungu yanayoleta toba. Ina uhusiano kwa sababu Mungu yuko anaondosha vitu na akishaondosha wakati mwingine anakuwa anapeleka kwenye hukumu, anapeleka katika uharibifu, kuna baki wachache, anabakiza mbegu safi. Wewe nikuulize wewe unayenisikiliza leo. Ulioko hapa na wewe unatokea mbali. Najua kuna watu wengine mnatufuatilia kutokea mbali. Tunawajua na naweza nikawataja hata kwa majina lakini sihitaji kwenda huko. Uko tayari kuwa masalia ya Kristo? Uko tayari? Au uko tayari kwenda kwenye mkumbo wa uharibifu? Biblia inasema njia inaenda kwenye uharibifu ni pana na ni wengi wanaoingia humo kwa sababu inaonekana. Na njia inaenda katika uzima wa milele ni nyembamba na imesonga. Njia nyembamba hawapiti watu wengi. Njia nyembamba wanapita masalia. Nani yuko tayari kupita kwenye njia nyembamba? So ni kanuni ya Yesu. Masalia ndio kanuni yake. Sasa tutoke hapo tuende kwenye ile hoja ya mwisho. Nasema matokeo ya kumsahau Mungu. Ni mambo yale yale. Mungu anakuwa anarudia. Ukiangalia hii hoja sio mpya kabisa. Matokeo, madhara, outcome ya kumsahau Mungu. Tusome kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 11. Mstari wa 9 nishausoma kweli? Ya. Ni usoma. Wa 8 na wa 9. Ndio ni yeye kule kuondoshwa. Tusome wa 9 anasema katika siku hiyo miji yake ya maboma itakuwa kama mahali palipoachwa ndani ya mwitu na juu ya kilele cha mlima palipoachwa mbele ya wana wa Israeli napo patakuwa ganjo. Unaona kwamba ni kuondosha, bado ni habari za kuondosha na kuna baki maganjo au masalia.
Mstari wa 10 anasema hivi, ndio naanza sasa ile hoja ya tatu. Na ni fupi kidogo hii. Anasema hivi, maana sikiza matokeo haya yote yametokana na nini? Naomba mstari kama huu ukutie nguvu wewe. Na ukutie sio nguvu kwa maana kwamba uko dhaifu labda umeonewa, hapana. Ukudai kuchukua hatua, kupambana kwa ajili ya Kristo. Mstari wa 10 anasema hivi, maana umemsahau Mungu wa wokovu wako. Na kuhakikishia wa Kristo leo tumemsahau Mungu wa wokovu wetu. Tunaabudu pesa, tunaabudu vyeo, tunaabudu mafanikio, tunaabudu vitu vya kuona kwa macho, tumesahau Biblia. Ni wangapi? Labda sio wote, kuna masalia. Lakini wakati mwingine ni vizuri kujihesabu katika kundi lote. Uwezo ukajitoa sana hata kama hatujasahau neno lake hapa, lakini kwa taswira kubwa ya Wakristo tuko humo humo. Maana umemsahau Mungu wa wokovu wako, wala hukukumbuka mwamba wa ngome yako. Yesu Kristo ni mwamba, ndio jina lake jingine. Mwamba ni Yesu. Nakumbuka wimbo? Anasema kwa sababu hiyo ulipanda mashamba yapendezayo. Unaona vitu vinavyofanya mtu kumsahau Mungu wake ni kupanda mashamba. Unakumbuka wakati tunasoma Mathayo 22, Luka 14, alisema nendeni mkawaite ni waje kwenye harusi yangu wakaenjoy harusi ya mbinguni. Wengine wanasema naenda nimenunua shamba, nina ng'ombe jozi 5. Ninasema nina biashara sijui za nini. Ninasema nimeoa mke na nini. Unaona kwamba sababu ni zile zile. Leo hii hakuna kitu kinachowafanya watu wamwache Mungu wao sana Wakristo hao. Na wasio Wakristo vile vile, kama vitu vyao, kazi zao, biashara zao. Mungu atabariki biashara ambayo inakufanya usimtumikie yeye. Hatafanya hivyo, atakuwa ni Mungu wa ajabu. Lakini Wakristo, makanisa ndio yanachokufundisha. Kwa sababu hiyo ulipanda mashamba yapendezayo na kutia ndani yake mizabibu migeni. Katika siku ile, yani maana unaenda mbali, unaenda kutafuta mbegu. Unajua kuna watu wanatoka Dar es Salaam kwenda kutafuta mbegu Morogoro Sua. Haujasikia? Mwingine anatoka hapa, anatokea Bukoba, anasema anaenda kutafuta mbegu ya migomba sijui fulani, anaenda mpaka anaitoa kwenye ncha ya kaskazini magharibi ya Tanzania kuja kutafuta tu mbegu nzuri. Ndicho Mungu anasema kwamba mlihangaika mnaenda kutafuta mbegu za kigeni nzuri za kisasa kusudi mpande. Sikiliza matokeo yake. Katika siku ile ulipopanda ulifanya kitalu, na wakati wa asubuhi ulizimeesha mbegu zako. Watu wako kwenye mashamba wamemsahau Mungu. Lakini mavuno yatatoweka siku ya huzuni na ya sikitiko la moyo lifishalo. Unasikia ni maneno sio mazuri sana. Unafanya bidii, unaenda mpaka mbali, unaenda kutafuta vitu na nini na nini, lakini Mungu anasema ninakuangalia tu. Hiyo mbegu umeweka, shamba lako linazaa, utavuna. Au wakati wa kuvuna utakuwa uko umelazwa hospitali. Watu watakuja kuvuna kwa niaba yako. Mimi nishawahi kuona mtu anaenda na ujenga mjengo mkubwa mkorofa. Ile wakati hajaanza kuwezeka, kupaua, unakuta watu wako kwenye msiba wake, analiacha. Imetokea. Sio tabia ya Mungu kwa wacha Mungu kabisa kukatiza mtu. Mcha Mungu, mtumishi wa Mungu, sio mtumishi kwa maana ya mchungaji, si mhubiri, si mwinjilisti, nabii, kuhani, hapana. Yule mtu ambaye anamlingana Mungu, sio rahisi kumkatiza njia zake kabla hazijakamilika. Sio rahisi. Kweli kabisa. Anaweza kumchukua mtu kabla ya muda wake katika mazingira mazuri fulani, lakini hamwachishi vitu vilivyokuwa viko. Ni kama yule tajiri ambaye alikuwa anasema shamba limezaa na nini, nitavunja magara yangu, nitajenga mengine, nitajaza nani yangu. Luka 12. Nitajaza mbegu na nafaka, alafu nitasimama tulia ule unywe, kwa sababu umejiwekea vitu vizuri nafsi yako. Ufurahi. Mungu anasema mpumbavu. Wanaitaka roho yako usiku. Anamkatiza katikati. Ndicho anachokisema hapo. Sio maneno mepesi najua. Nisamee, lakini ametoka kwenye Biblia. Nikianza kuhubiri kinyume na hapo nitakuwa nimekuwa nabii wa uongo na mimi nitakuwa kwenye hukumu. Nisamee, lazima niseme kweli. By the way sikwambii wewe, na najiambia mimi kwanza.
Katika mstari wa 11 anasema, katika mstari wa 12 anasema hivi. Aha, uvumi wa watu wengi. Mungu sasa anaonyesha wakati wewe uko busy umepanda mashamba ya kukusahaulisha Mungu, Mungu anasema hey, uvumi wa watu wengi unakuja. Kesi zinakuja. Maadui wanainuka. Wakati ulikuwa unafikiri kwamba sasa ndo naenda kupaua nianze kuenjoy maisha yangu, unakuta kesi ndo imeanza. Maadui wanaanza, kesi inaanza. Hiki kiwanja hiki kinatakiwa kiuzwe au hii nyumba ivunjwe au hii nyumba igawanywe. Natokea. Sikupenda kuhubiri haya mambo lakini nimeyakuta kwenye Biblia leo. Ya mlango wa leo samahani. Anasema aha, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Aha, ngurumo ya mataifa. Hapa ni taswira ya mapigo na vitu vya vibaya vibaya. Wanaunguruma kama ngurumo ya maji mengi. By the way, muda wote ukisikia wingi wa watu na wingi wa majeshi, ujue ni kipindi cha hukumu ya Mungu. Ni sehemu moja tu wingi wa watu na kusanyiko na kelele na nini ni wakati kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 7 watu wakiwa wanafika mbinguni, lile kusanyiko kubwa lililotoka katika dhiki kuu. Ndipo tunasikia mvumi wa kama ngurumo ya watu wengi, kama maji. Sehemu nyingine ni mapigo, ni Nebukadnezar. Ni maadui. Mwishoni mwa maisha ya Selemani, Mungu aliinua maadui wengi. Mmoja wapo alikuwa ni Yeroboamu mwana wa Nebati. Na wengine kwa sababu Selemani alikuwa ameacha kuisikia sauti tena ya Mungu. Alikuwa na wake 700,000 na masuria 300. Biblia inasema wakamgeuza akili zake. Wakawa tena akaanza kuabudu miungu yao. Mataifa wanaunguruma, mstari wa 13, kama ngurumo ya maji mengi, lakini atawakemea nao watakimbia mbali sana, watafukuzwa kama makapi milimani mbele ya upepo na kama mavumbi vuruvuru mbele ya tufani. Wakati wa jioni tazama kuna hofu, na kabla ya mapambazuko hawako. Hilo ndilo fungu lao watutekao na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu. Mungu anamaliza, mhubiri Isaya anamaliza kwa maneno ya kutia moyo sana. Anaongea sasa na watu tayari ambao wameshageuka. Wanamlingana Mungu. Ngurumo za watu wengi zinakuja, maadui wanajipanga, lakini Biblia inasema Mungu atawaondosha. Anatumia mstari gani? Mstari wa 13 anasema watafukuzwa kama makapi milimani mbele ya upepo. Ukimlingana Mungu, ukimrudia Mungu, tukimlingana sina maana kwamba ndo tumekuwa waovu mbele za Mungu kiasi gani, lakini jinsi tunavyoendelea kukamilika. Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu aliye mtakatifu alivyo mtakatifu mbinguni. Tunavyoendelea kumlingana Mungu wetu na kusikia neno lake na nini, Mungu anatupa ahadi ya kukemea makusanyiko yaliyokusanyika dhidi yetu. Wanaweza kawa ni ndugu zako. Wanaweza kawa majirani zako, wanaweza kawa ni wakwe zako. Wanaweza kawa ni mkwe, kwa maana kwamba wale waliokuzalia mke, waliokuzalia mme, au waliozaa mke wa mtoto wako, au waliozaa mme wa mtoto wako, vyovyote vile ni watu wote wale walioinuka. Mungu anasema anaweza kawakemea, na sio anaweza, anapanga kuwakemea. Ili mradi tu tusimame pamoja na Kristo. Sasa leo kuna watu wana tabia ya wanataka kuhubiri ili somo la maadui wako wataanguka na nini. Ndio ni miongoni mwa masomo makubwa matano ya makanisa ya kileo. Adui zako wanaenda kuanguka na nini, na adui wanakufa wana nini. Kweli wanaanguka, lakini sio muktadha wa somo sio muktadha wa mahubiri ya kimungu wa neno la Mungu. Muktadha wa mahubiri ya neno la Mungu ni pale ambapo sisi tumemlingana Mungu au wewe umemlingana Mungu, alafu watu wanainuka, na mara nyingi wanainuka dhidi ya Mungu wako katika wakishindwa kumkamata Mungu wanapambana na wewe, kama Daudi anavyosema, anasema mbwa wamenizunguka na nini, lakini Biblia inasema wote wakaanguka wakaangamia mbele zake. Amina. Mungu awabariki sana, tutaishia hapa, neema ya Mungu ikawafunike. Naomba tu nimalize kwa kukuambia tu usiruhusu kichochote kikutenge na Mungu.
Jitahidi kila siku inaposogea. Utaanguka, utarudi nyuma, lakini hemu nenda, endelea kuitafuta mbele yako. Endelea kumtafuta Mungu, yuko mbele. Mkaribie Mungu naye atawakaribia. Biblia inasema katika Zaburi ya 118 mstari wa 6 anasema, twende pale, ni mstari wa furaha sana. Si vizuri kumaliza. Tulikuwa tunasoma vitu vikali vikali sana. Ngoja tumalize kwa furaha. Biblia inasema Zaburi ya 118 mstari ule wa 6, Biblia inasema hivi: Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Hakikisha kwamba Bwana yuko upande wako. Usijiambie nafsi yako kwamba Bwana yuko upande wako lakini uhalisia hayuko upande wako. Lakini enenenda katika njia ambazo kabisa neno la Mungu linakuthibitishia kwamba Bwana yuko upande wako. Unakuta watu wako mbele ni praise and worship na nini, ana michepuko 6 7, alafu anasema Bwana yuko upande wangu. Mungu hayuko upande wa mtu wa michepuko mitano 6 7. Kwa kujiambia tu nafsi yako na kujidanganya. Lakini hemu yanyooshe mapito yako mbele za Mungu wako. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa mlango wa 17 kitabu cha Isaya. Naomba neno hili Mungu likatembee na sisi basi, likatende makusudi yako, bariki watu wako, bariki wale pia wanatufuatia kutoka mbali. Bariki taifa hili Mungu wa mbinguni na Wakristo wake na hata wasio Wakristo wote Mungu. Tuwe kukulingana, kutubu na kugeukia mfalme na kujua na kuacha kuabudu sanamu za majua na nyota na mwezi, bali tukakuabudu Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba wa mbinguni tunakupokea. Amina.